Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media, tufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter ni Ayoma TV. Jina langu ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice, na wakati huu tuko mji kasoro bahari, nazungumzia Morogoro, sehemu ambapo kuna vipaji vingi vya soka. Lakini siku ya leo tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2022 tunakwenda kushuhudia pambano mbalimbali katika uwanja wa Jamhuri. Leo Twaha Kiduku, mfalme kutoka Morogoro, anashuka dimbani dhidi ya Victor Hugo kutoka kule Argentina. Lakini Karim Mandonga mtukazi anashuka dimbani dhidi ya mtoto wa Mbagala pale Dar es Salaam, Saidi Mbelwa. Lakini Twaha Kiduku hapa namzungumzia Dullah Mbabe ambaye kwa muda mrefu sana tulimmisi ulingoni. Leo naye yuko dimbani dhidi ya Malawi Limbano Lino. Nini ambacho kinakwenda kujiri? Karibu tuzungumze na Msabiri ambaye anakwenda kusabiri kuhusiana na mapambano ya leo. Karibu, mimi ni Zaina Mohamed. Habari yako?
Nzuri nzuri. Habari za leo?
Salama, majina yako?
Kwa majina naitwa Ali Hatibu Kirusungu maarufu kama Ali KK.
Ali KK kutoka Morogoro.
Ndio, niko Morogoro hapa.
Morogoro leo hapa bana patachafuka hapo baadaye. Mapambano makubwa matatu yameletwa katika mji huu. Kwanza mnajisikiaje nyie kama watu wa Morogoro? Mtoto wa nyumbani, mfalme wa Morogoro hapa kwa upande wa ngumi, Twaha Kiduku anashuka ulingoni siku ya leo.
Tunajisikia furaha sana kwa sababu Twaha anatupa heshima kubwa katika mkoa wetu na Tanzania kwa ujumla. Kiukweli kama wana wa Morogoro huwa mara zote tunakuwa tunamuombea. Kama mimi mtu wa mila huwa sikosagi kumuombea kwenye kila pambano ambalo Twaha anapambana.
Umeshachungulia huko Twaha dhidi ya Victor Hugo kutoka Argentina, mfalme mwingine huyu wa ngumi anakutana na mfalme wa hapa Morogoro, Tanzania.
Tumeshachungulia. Kwanza niseme moja katika pambano gumu sana, kwa sababu kama mara nyingi nimezungumza kwamba Twaha ni maji na Twaha ni maji. Leo hii Twaha anapigana na Victor, Victor ni udongo. Na kama watu wananifuatilia wanajua kwenye YouTube channel yangu nishasemaga hii kwamba maji na udongo vinashirikiana. Kwa hiyo leo kuna watu wanakutana watu wenye nguvu sawa, kwa sababu kama Twaha ni maji ana pambano zito sana. Kumbuka udongo unafyonza maji. Sasa yule Victor ni udongo. Kwa hiyo hili pambano ni moja katika pambano gumu sana kutabiri moja kwa moja nani anashinda, lakini kwa sababu tuko nyumbani na tumeshafanya maombi, basi tunajua kijana wetu ataibuka tu na ushindi bila shida. Lakini tunapaswa kumwombea sana kwa sababu pambano hili ni gumu sana katika mfumo wa sayari. Manake kwamba sayari yake na sayari ya Victor ni sayari ya maji na udongo. Sasa maji na udongo vinashirikiana. Sasa kwa kuwa na ushirikiano, nimekumbuka kwamba Victor nimesemaga wale ni watawala, yani viongozi, wana bahati ya kupita sehemu ngumu. Sawa bwana. Kwa hiyo ile bahati yake ya kupita sehemu ngumu ndio tunatakiwa sisi kuiombea sana kwamba kwa Twaha akwame, asipite. Ehe.
Moja ya mapambano ambao pia watu wengi wanasubiri kuona ni Karim Mandonga mtukazi, mtu ambaye amejizoelea tuseme nyota ya umaarufu tangu ambapo aliingia ulingoni, japo alipigwa lakini akarudi, watu wakampokea vizuri. Leo anashuka ulingoni dhidi ya Saidi Mbelwa, pengine nyota yake inaendana na kupigwa au yeye apige tu,
Nyota yake uwezekano wa kupiga upo. Sababu za kutokupiga yeye kama Karim Mandonga nafikiri zinatokana labda na mazoezi, kujiandaa na mapambano ambayo anaingia nayo. Lakini kama atakuwa na mazoezi mazuri na kujiandaa, uwezo wa kupiga anao. Isipokuwa kwamba nyota ya Karim Mandonga, yani Karim maana yake anachukua ile K. K namba 11 na sifa yake ni kupendwa. Kama nilivyosema kwamba ni watu ambao wana bahati sana katika kupendwa na wakikaa wao wanakusanya watu. Kwa hiyo ndio maana ile nyota yake inakuwa na mvuto wa kupendwa. Lakini anapigana na Saidi. Saidi vile vile naye ana bahati ya kupendwa. Hasa hao wote wako kwenye sayari ya upepo, isipokuwa Saidi ni namba 7 na Karim namba 11. Hapo pia ushindani utakuwepo. Ushindani utakuwepo, lakini bado naona kwamba Karim anaweza tena kwenda kudondoka kama hatakuwa amejiandaa vizuri. Bado naona ataendelea kudondoka, lakini bado umaarufu wake utaendelea kuwa juu kwa sababu ana bahati ya kupendwa, ni nyota ambayo ina nguvu katika kupendwa.
lakini nafasi ya kumpiga huyu Saidi Mbelwa ipo.
Nafasi ipo ndogo sana, ipo ndogo sana nikitazama kwa Saidi Mbelwa na Karim Mandonga. Nafasi iko ndogo sana ya Karim kushinda.
Pambano lingine kubwa, Dullah Mbabe ambaye alipumzika kidogo mara baada ya kutokea kashikashi na kupigwa katika pambano lililopita, lakini leo anarejea ulingoni tena, anapigana dhidi ya Malawi siku ya leo. Pengine tutamshuhudia Dullah Mbabe yule ambaye tulimshuhudia hapo nyuma na atarejea vizuri baada ya mapumziko mafupi.
Dula unajua yuko kwenye kipindi kigumu sana kwa sababu Dula ni Abdalla. Abdalla manake ni A. A manake ni mtu ambaye anakuwa na wasiwasi mwingi sana katika moyo wake, anakuwa na mashaka mengi, yani kuna wakati kuna jambo analiweza lakini haamini kama ataliweza. Kwa hiyo ile wasiwasi ndio mara nyingi inamharibia kwenye mapambano yake. Sasa ukitizama hali kama hiyo inaweza kaendelea kumharibia, lakini sijajua nani mpinzani wake anayepigana naye leo.
Jina lake unalifahamu?
Tokea Malawi, anaitwa Limani Lano.
Liman Lanus.
Lano.
Lanus anashinda hiyo Dula kwa sababu Lanus ana nuksi nyingi. Kwa kuwa ana nuksi nyingi, japokuwa ni udongo, lakini mara nyingi anaharibikiwa. Sema ana nguvu nyingi. Hiko ndo kitu ambacho anatakiwa kujiandaa nacho Dula, kwamba ni mtu ambaye panchi zake zinakuwa ngumu, kwa sababu hawa ara mara nyingi ukiwatizama kwamba miili yao imeshiba shiba.
Elo.
Elo, okay, kama ni elo itakuwa maji. O, kama ni elo itakuwa maji, lakini bado naona ana uwezo wa kushinda Dula kwa sababu maji machafu, elo ni namba 12 tunaifananisha na maji machafu, kuharibikiwa ni rahisi. Na kwa sababu ni mtoto wa nyumbani, vile vile ni Mtanzania mwenzetu au Mzalamo kama vile alivyosema mwenyewe, Wazalamo ametoka kwa Waluguru. Kwa hiyo tunapaswa kumwombea, na naamini maji machafu hayawezi kushindana na moto. Ule moto, Dula ni moto, moto utawaka. Isipokuwa tunachomuombea Dula sana, pressure na wasiwasi ipungue, kwa sababu wasiwasi na pressure ndio inamsumbua, na ukimtazama nafikiri atakuwa kwenye miaka 28 kabla kufika 35. Kwa hiyo hiki cha kipindi hiki kwake Dula Mbabe ni kigumu sana, ni kipindi ambacho mara nyingi anahisi kufa, anashindwa kufanya mambo yake vizuri, ila leo tutamuombea arudi kwenye mstari.
Shukrani sana, subiri pambano litakapoisha.
Naam, niko pamoja na mimi nitakuwepo ulingoni, nitakuwepo pamoja nanyi.
Shukrani sana.
Asante sana.